Wa kombe ya CRDB Federation Cup ambayo ilikuwa pia inashiriki, lakini pia imekosa makombe yote ambayo msimu huu umeshiriki. Sisi kama wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, tumeona timu yetu bado ina mwenendo mbovu, hatukubaliana na mwenendo huo. Nini ambacho kimepelekea yote haya kutokea ndani ya klabu ya Simba? Tukasema hapana, ipo haja ya wanasimba kukutana, tujadiliane kuelekea klabu yetu msimu ujao itakuwa katika muktadha upi. Kwa hiyo tumekuja na ajenda ya kwanza. Ajenda ya kwanza, kutokana na matokeo mabovu na mwenendo mbovu wa klabu yetu ya Simba, tumesema kwamba tunahitaji mkutano mkuu wa dharura wa wanachama. Naomba uongozi wetu wa klabu ya Simba uweze kuitisha mkutano mkuu wa dharura wa wanachama ambao wanachama wa klabu ya Simba watapata fursa na nafasi ya kuweza kwenda kutoa dukuduku zao na kuulizana, kuwauliza uongozi nini kimepelekea mpaka tumekosa ubingwa mara nne mfululizo, nini kimepelekea mpaka tumeweza kufungwa kama vile ambavyo mmeona. Kwa hiyo kimsingi hiyo ndio ajenda ya kwanza. Na kwa nini mkutano wa dharura uitishwe? Tunahisi viongozi walioko madarakani, sio tunahisi, tunaamini viongozi walioko madarakani wameshindwa kufanya kazi, wanapaswa kujiuzuru, kukaa pembeni ili waache wanachama wengine wa Simba wenye uwezo, wenye maarifa, wenye akili mpya, wenye new vision wanaoweza kutoa hapa tulipo kwenda kwenye nchi ya ahadi. Kwa rai yetu ya kwanza ni mkutano mkuu wa dharura wa wanachama, tunaomba uitishwe ili wanachama tupate tuwe na ajenda zetu za kuondoa viongozi walioko madarakani. Maana yake ni mwenyekiti Murtaza Mangungu na watu wake, maana yake na wajumbe wote wa bodi wakae pembeni. Wameshindwa kuiongoza klabu hii kubwa, klabu namba 5 baada ya Afrika kwa bora. Hatuwezi kuwa ni timu ambayo tunafungwa kila siku, timu ambayo kila msimu tunapeana faraja kwamba tutafanya vizuri msimu ujao. Huu ni msimu wa 4, hatujapata ubingwa, na mbaya zaidi tumetoa ubingwa msimu huu, tumetoa ubingwa kwa Yanga Afrika. Maana yake mechi ya mwisho ambayo imeamua ubingwa tumefungwa na mtani wetu tukamkabidhi kombe. Ni aibu ambayo haijawahi kutokea toka nizaliwe, sijawahi kuona Simba ikifungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Wanachama wa klabu ya Simba tumesema hapana, inatosha. The waiting is over. Tunachokitaka sisi walioko madarakani wote wawajibike, maanake wakae pembeni, klabu iachie watu wengine wenye uwezo na nguvu ya kuongoza klabu hii. Wapo, sio watu wale wale. Kila ikiundwa bodi unamwona Trageni, kila ikiundwa bodi unamwona fulani. Maana yake hakuna watu wengine wa kuongoza klabu ya Simba. Wapo na wameshatu prove kwamba wao hawawezi kazi. Kukosa ubingwa mara 4 wakae pembeni. Kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo ni kioja kingine ambacho tumewahi kushuhudia mwaka huu. Leo sisi tunaitwa Aviola kwa sababu tunafungwa na Yanga ovyo ovyo. Leo Yanga Afrika wanaamua kutuita tena kwenye Yanga Day, wametualika kwa sababu wameona wameanza kutuzoea zoea. Nini kinachopelekea hapa tunazoea kiasi hiki? Ni kwa sababu ya viongozi tunao madarakani. Fikiria timu kama Simba tunakwenda kucheza mechi ya mwisho ya kuamua bingwa, mechi ambayo inaamua bingwa wa nchi. Timu inakwenda uwanjani ikiwa na njaa, inadai posho, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai mishahara. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo amelipa pesa nyingi kwa ajili watu wachezaji wapewe posho na mishahara. Zile posho na mishahara hazijafika kwa wachezaji, zimekwamia katikati ya uongozi. Wanawadanganya wachezaji, nendeni mkacheze dabi, half time ikifika pesa zenu zitaingia kwenye account. Wachezaji wanaenda kucheza mechi, half time wanarudi kuangalia simu zao, labda kuna miamala imesoma, wanakuta hakuna. Matokeo yake tunapigwa bao 2 na Yanga Afrika, tunaitwa Aviola bonge la dada. Tumechoka, tumechoka, kuumia, tumechoka. Sisi kama mashabiki na wanachama tunafahamu hakuna mpira bila shabiki. Jose apige panga, wote wakae pembeni, wakina Trageni wakae pembeni. Mwenyekiti wa bodi aunde bodi mpya, achague wajumbe wake wengine wenye uwezo, wenye maarifa, wenye hali na wenye uchungu na Simba. Upande wa wanachama, mwenyekiti Mangungu na wajumbe wake wa bodi pia wote wakae pembeni, wameferi. Watatuambia nini? Miaka mingi hatuna ubingwa, mtaani tuna stress. Leo ndoa zetu zinayumba kwa sababu ya stress tunazo huko mtaani, kwa sababu ya Simba. Wakae pembeni, wameshindwa. Watatuambia nini? Kuna taarifa, fikiria sasa, ujue viongozi wetu jinsi ambavyo wameshindwa. Viongozi wetu kwanza wanatugawa. Hiyo ni ajenda ya pili, ndugu zangu.
Viongozi wetu wamekuwa ni watu wa kutugawa makundi makundi. Leo mwenyekiti amekuwa akikutana na wenyeviti wa matawi Dar es Salaam, wanakutana pale kwa Mina Lounge. Badala ya kwenda kuzungumzia maendeleo ya klabu, wanakwenda kumteta mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo, wanaenda kumpiga majungu. Wanasema mwekezaji Mohamed Dewji Mo hatoi hela Simba, kwa hiyo tutafuta tuna mwekezaji mwingine, waambieni wana Simba mwekezaji hatoi hela. Maana yake wanamchonganisha mwekezaji wetu na wanachama, wanamchonganisha mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo na mashabiki wa klabu ya Simba ili tumchukie, na wakati sisi tunajua pesa anatoa. Sisi wanachama wa klabu ya Simba tunampenda Mohamed Dewji Mo, tunamthamini, tunamheshimu, mchango wake mkubwa ndani ya klabu ya Simba tunautambua. Alipoitoa klabu hii kuwa klabu namba 57 barani Afrika kwa ubora, leo ni klabu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Lazima tuwe watu wa shukrani. Ametutoa mbali Mohamed Dewji Mo. Chini ya Mohamed Dewji Mo leo Simba inaupepeta barani Afrika. Tunajua kuna viongozi wengi wa Simba mara kwenye bodi hawamtaki Mohamed Dewji Mo, tunajua. Na wana Simba wenzangu, nchi nzima muelewe, siku Mohamed Dewji Mo akitoka Simba tutalia sana. Hivi tunavyopigwa nje ndani na Yanga itakuwa mara 10 zaidi ya hapa. Tumkumbatie sana Mohamed Dewji Mo na tumpe heshima yake na tumpe ushirikiano mkubwa ili aendelee kuweka mambo mazuri. Isipokuwa Mohamed Dewji Mo hana watu sahihi wa kufanya nao kazi kwenye bodi. Hawa ndio watu hatuwataki sisi. Hawa watu wakae pembeni. Tumesikia imevunjwa kamati ya usajili. Imevunjwa. Kwa nini imevunjwa? Maana yake tumefeli kwenye eneo la usajili. Tumefeli kwenye eneo la usajili. Ukiangalia miaka minne ya klabu ya Simba tumesajili watu wachezaji 54 na kuacha. Sisi tumekuwa ni watu wa kusajili tunaacha. Na leo niwape siri, bodi imeazimia kupitisha watu 13 kuwaacha, wachezaji 13 wanaachwa. Kama walikuja na falsafa au kauli mbiu ya kujenga timu, kwa nini waache wachezaji 13? Maana yake kujenga timu kumefeli. Tuepuke watu wanatupa faraja kwamba tuwajenga timu. Hii ni faraja ya kitoto ambayo haitusaidii. Klabu ya Simba, klabu namba 5 barani Afrika, ni klabu ambayo inatakiwa ipate wachezaji wakubwa ambao wamesha prove ni bora, wakija wakombanie mataji, sio kuja kujenga timu. Usajili mchezaji akiwa Simba miaka 7, huo ni ukoo. Huo sio ukoo. Yaani kuja Simba ukae miaka 7 ndio uanze kutupa taji. Hata hiyo timu hivi. Hiyo maana yake ni academy. Simba sio academy. Letea wachezaji ambao akifika mchezaji anatupa taji, akapambana na Yanga, akapambana na Namungo, akapambana na Azam. Sio wote mchezaji akiwa miaka 10 ndio aje kudeliver. Hicho kichaka tukitaka kusikia wana Simba tukikatae kichaka cha kusema kwamba timu tunajenga timu hapa.
Watu wengi huko Tanzania watashangaa imekuwaje leo. Watu wengi huko Tanzania watashangaa imekuwaje leo Mzee Kamwe amejitokeza hadharani. Sijajitokeza hadharani kwa kulazimishwa. Nimejitokeza hadharani kwa kupenda mwenyewe, kwa jinsi nilivyoipigania timu yangu.